Haji alipofika ndani akakuta Mr. Jerry ndo anamalizia kwa kusema, kwa hiyo nadhani tuendelee kujipa muda, tusubiri mpaka hiyo kesho mwanasheria atakapomaliza kusoma usia, basi ndipo tutapanga mazishi kwa utulivu. Aishiti akasema, hivi jamani, hebu tusikilizane kwanza. Hivi mjue mpaka kesho msipozika inakuwa ni siku ya tatu, jambo ambalo ni kinyume na maadili na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Huo sio utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Inatakiwa tuzike kwanza, ndipo hayo mambo mengine yaendelee. Hata haya masuala kuweka mziki msibani sio sawa, na ndo matokeo yake mnasababisha hata yule Joseph akilewa huko na pombe zake, akifika hapa anahisi kama yuko disco, anamaliza viuno vyote anavikata hapa. Alkama akaongezea kwa kusema, yani kiufupi ni kwamba kesho tufanye mazishi, alafu hayo masuala mengine ya kusoma usia sijui yataendelea huko baadaye baada ya mazishi. Mr. Jerry akawajibu, musijali shemeji zetu, kesho baada ya kusoma wosia tutajua kuhusu mazishi. Maana tukumbuke kuwa marehemu mwenyewe ndo amempa maelezo yule mwanasheria wake ya kwamba asizikwe kabla ya usia kusomwa, kwa sababu hatuwezi kujua, yawezekana katika huo usia ndo ametoa maelezo mpaka kuhusu kuzikwa kwake. Watu wote wakaonekana kumuunga mkono Mr. Jerry. Punde si punde Farehani akafika pale na kuanza kusema, jamani, samanini, naomba msaada. Huko nje nimekuta shemeji Balkisi anapigana na yule rafiki yake madam yule, sijui anaitwa Silvia sijui ni nani yule rafiki yake madam wa muda, wanapigana vibaya mno. Nimejitahidi kuwaachanisha lakini nimeshindwa, naomba msaada wenu. Watu wote wakashtuka. Ikabidi Kelvin, Ivani na baadhi ya waombolezaji wanyanyuke kwenda nje, ila Haji ndio kwanza akazidi kukimbilia ndani. Akapandisha gorofani na kuingia chumbani. Akaanza kuzunguka chumba kizima huku akifikiria katika hali ya kuchanganyikiwa. Hii nyumba sijui ina nini leo. Babangu nisamee huko ulikolala. Sikutaka kusababisha haya katika msiba wako. Unisamee sana. Nisamee mno babangu. Yaani Silvia kashaniponza mimi. Sijui hata namwambiaje mke wangu mpaka anielewe. Kwa kweli najuta mimi kutembea na Silvia. Najuta. Ona sasa haya ambayo amenisababishia mimi. Babangu nisamee mno huko ulikolala. Kisha Haji akasogea dirishani, akafunua panzia na kufungua kioo. Akawa anachungulia kule nje ya geti ambako aliona Kelvin na Innocent ndo wamemshika Balkisi akiwa ni mwenye hasira kali, huku akimnyoshea kidole Silvia na kumwambia, ukuona mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu? Tangu siku ya kwanza na kuona tu hapo unamgandaganda mume wangu. Kila ninavyokuzuia hunielewi. Malaya mkubwa wewe. Silvia akawa anamjibu kwa kujiamini, sikuogopi Balkisi, sikuogopi na kuambia. Waambie watu wachie hapa nikuonyeshe kazi. Kama mumeo sikumuita, alikuja mwenyewe na ndo nishampenda, simuachi tena. Ndo umeniongeza hasira na kuambia jiandae. Nitahakikisha mumeo ananioa siku sio nyingi nakwambia. Hey, unafanya masiala mtoto wa Kimanyema mimi. Hey, mumeo kaelewa show. Baada ya Silvia kusema hivyo, ghafla Kelvin na Innocent walishtukia Balkisi akiwa amewaponyoka mikononi. Moja kwa moja akamvamia Silvia, akaanza kumshushia ngumi kwa mfululizo. Lakini haraka walimkamata tena, huku Silvia akiwa anaongea kwa hasira, Ivan, niachie nimfunze adabu huyu mwanamke. Wakati huo Balkisi pia anaongea kwa jazba na kwa sauti ya juu, naomba mumtoe mwanamke hapa kabla sijamuumiza, naomba mumtoe, nasema.
Tamuumiza zaidi mimi. Hey. Haji alipoona hivyo akaamua kufunga dirisha na kukaa kitandani, akawa amejishika kichwa. Muda huo kule nje ya geti ikabidi Balkisi aingizwe ndani na kisha ukachukuliwa mkoba wa Silivia akapelekewa nje ya geti. Ikasimamishwa bajaji, ndipo Silivia alipoingia kwenye bajaji hiyo na kuondoka zake. Mariamu, Amina na Sara ndiyo wakawa wanamtuliza Balkisi kutokana na hasira alizonazo. Muda huo ikiwa Tumaini amejifungia chumbani kwake, analia huku akikumbuka jinsi alivyowakuta Tina na Juma kitandani. Tumaini akalia sana huku akifikiria,
Yaani Juma ni wa kunifanyia mimi hivi kweli? Hajalizika na mimi mpaka anaenda kutembea na askari wetu. Mimi nimejitoa fahamu kutembea na yeye, aliyekuwa anajua kuwa dadangu ameolewa na babake mzazi, lakini ananiona chizi, naye ndo malipo yake.
Tena katika kipindi kigumu kama hiki
cha kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yangu aliyekuwa ananisomesha. Hapa nilipo sijui hata hatima yangu baada ya kifo cha shemeji, na mama akijua kama mimi na mimba. Nitafanyaje mimi? Nitafanyaje?
Muda huo Juma akawa amekaa peke yake bustanini akiwa anamtazama mdogo wake Hemedi jinsi anavyoongea na Joseph kule eneo la nyuma ya nyumba yao. Alafu akaanza kufikiria, da, kiukweli nimemkosea sana babangu kwa kufanya jambo la aibu mno kwenye msiba wake, ukizingatia kuwa na mimi ndo kaka mkubwa hapa. Aisee, ukijumlisha na Haji naye ndo kafumaniwa, kumbe anatembea na rafiki yake mamdogo Mariamu, huku Nicholas naye ndo hivyo, sijui kafumaniwa na Grana. Yani sijui tumepatwa na nini. Ghafla Juma akashtuka baada ya kuhisi kuwa kuna mtu amesimama pembeni yake, na alipogeuka kutazama ndipo akamkuta Bi Fatma. Juma akaanza kwa kusema, Bi Fatma, yani nakuomba tu kiukweli usiniongeleshe chochote kwa sababu hapa nilipo bado siko sawa. Bi Fatma akamjibu, ni kwa sababu unaona aibu kwa jambo ambalo umelifanya. Hivi kweli kijana handsome kama wewe, mtanashati, una elimu yako, tena elimu kubwa, alafu unaenda kutembea na yule ausgeli, yule Tina, yule msichana mshamba, yupo tu ndani wa mabinti zangu anamtuma tuma tu kama mbwa, hana lolote la maana, alafu wewe ndio unaona kuwa ni wa kulala naye. Juma akajibu kwa upole sana, Bi Fatma, nakuomba uende tafadhali, naomba usinivuruge wakati mwenyewe nishavurugwa hapa nilipo. Unajua naweza hata nikaenda kumwambia mama pamoja na mama mdogo Amina kule ndani kuwa wewe unatembea na mimi. Bi Fatma akamjibu kwa kujiamini, Juma, haunitishi sawa eh? Mimi mwenyewe nimevurugwa hivyo hivyo kama ulivyovurugwa wewe kwa sababu ya hili ulilonitendea. Yaani mimi nakupenda na kuheshimu, nimeacha watu wa umri wangu huko, nimekuja kukupenda wewe, alafu unaniona chizi. Juma akajibu, Bi Fatma, usitaki nikuaibisha hapa msibani huu usiku kwa uona mrefu, hebu toka bwana hapa. Bi Fatma akasema, Juma, siogopi, haunitishi hapa nakwambia, natetea haki yangu.
Kwa sababu wewe ni mpenzi wangu bwana. Yaani unanitisha sasa, unadhani aibu mimi nitaipata peke yangu? Wewe mwenyewe utaonekana ni kijana mshenzi kwa sababu unatembea na mimi, mama mzazi wa mama yako wa kambo. Juma kanyanyuka huku akisema, hebu sikiliza Bi Fatuma, wewe si umenifumania mimi leo, basi tufupishe hii kazi. Kwa sababu wewe umenifumania, basi kuanzia hapa tumeachana. Mimi na wewe sio wapenzi tena. Ibaki kuwa mimi ni mtoto wa marehemu mkwe wako, na wewe ibaki kuwa ni mama mzazi wa mama yangu wa kambo. Finish. Alafu Juma akaondoka na kumwacha Bi Fatuma akifyonya pia kumtazama Juma kwa dharau. Msibani.
Ee Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi Mungu? Naomba usiniache peke yangu. Naomba unitie nguvu katika hili.